Asije akahukumiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bali apate kuokolewa jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu umekujia mahali ulipo jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Mungu anakupenda sana mkazi wa mahali hapa, na ndio maana ametutuma mahali hapa, sio bure.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hajatutuma bure mahali hapa, na ndio maana wewe upo unasikia jioni ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu ndiye amekukusudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala sisi hatujapanga hivi ilivyo, ila Mungu aliona.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna ibada ilishafanyika mahali hapa, ndio hii ambayo naiona wewe na mimi naiona jioni ya leo.
Yes. Ndio.
Mungu alishaipanga tangu misingi ya ulimwengu kwamba siku moja kuna mtu mmoja CCM atasikiliza neno, ataokolewa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi jioni ya leo tunajifunza somo linalosema Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, ila atakuja tena kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati anazaliwa duniani alizaliwa kwa misheni maalum ya kumwokoa mwanadamu.
Ndio.
Wakati anakuwa kwenye utoto wake, Mungu alimkusudia kupitia yeye mwanadamu aokolewe. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Na ndio maana wokovu upo mpaka siku ya leo kwa sababu ya Yesu ambaye alikufa msalabani pale.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yesu amekuja kuishi ulimwenguni, hakuja kuhukumu ulimwengu kwa wakati ule, lakini siku moja atarudi ili ahesabu ni wangapi waliokubali wokovu wake.
Hallelujah. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili aje sasa auhukumu ulimwengu kama mfalme, kwa sababu alikuja kama mtumwa ili mimi na wewe tunaomwamini tuwe wafalme. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Lakini tusipoamini tutakuwa watumwa ile siku ya hukumu. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo kukuokoa ili usihukumiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukupa uzima wa milele ili kupitia yeye wewe upate tiketi ya kuingia mbinguni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hivyo basi hakuna njia nyingine duniani siku ya leo isipokuwa njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo njia tumekuja kuisema, tumekuja kuitangaza jioni ya leo mahali hapa, ili yeyote atakayeamini apate kuokolewa, ili asihukumiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo njia unapita ukiamua tu, na Mungu amlazimishi mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaangalia mwenye utayari tu ndiye anapewa huo wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala mlazimishi mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe ukiumwa hakuna atakayekulazimisha kunywa dawa kama unataka kupona. Bwana asifiwe sana. Ila ikiwa hutaki kupona utaacha, utakufa.
Amen. Yes.
Ila kama unataka kupona hakuna atakayekulazimisha, utajua ni wajibu wako unywe ili upone.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Na hata Yesu alivyokuja akaleta wokovu, hamlazimishi mwanadamu kuokoka, isipokuwa mwanadamu anajua kama anataka kupona basi ni lazima anywe dawa ambayo ni Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja ili mwanadamu asihukumiwe, apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alichukua adhabu ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kuchukua adhabu yangu mimi na wewe, ila tu tukikubali.
Hallelujah.
Tukikubali hiyo adhabu imeondolewa kwetu, lakini tusipokubali hiyo adhabu inatungoja siku ile ya hukumu.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia imeandika ya kwamba kama ilivyoandikwa, kuishi mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hilo neno halitabadilika. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Biblia inasema hivi, kila kitu kitabadilika, kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu halitapita bure.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Ikiwa basi Mungu ameandika kuna siku ya hukumu, hakika hiyo siku ya hukumu ipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atakayepita ni mwanadamu, lakini ile siku haitapita, inamsubiri mwanadamu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakayeokoka ni yule atakayekubali kumkiri Yesu. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye atakuwa amepata tiketi ya kuiendea njia hii na kupita kwenye hukumu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema yule atakayeamini hatahukumiwa, ila yule ambaye hataamini amekwisha kuhukumiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo, ila wale ambao hawako ndani ya Kristo hukumu iko inawangoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuepuka hiyo hukumu ni kuingia kwa Yesu tu, wala hakuna njia nyingine tena.
Hallelujah. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa duniani kufika mahali sehemu nyingi kuna njia nyingi nyingi, lakini sio mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kule mbinguni kuna njia moja tu ambayo ni Yesu.
Biblia inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye sio njia tu, ila yeye pia ni kweli. Sio kweli tu, ila yeye pia ni uzima.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka uzima inabidi mkiri Yesu. Ukitaka uzima inabidi mkubali Yesu, kwa sababu yeye ndiye kweli, alafu ndiye uzima.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hakupi uzima tu wa mwili, bali uzima wa roho yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho yako ndiyo ya maana sana kwa Mungu kuliko huo mwili ambao unakusubirisha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuliko ambao huo mwili unaokuendesha. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Starehe za duniani ni za muda tu, lakini roho yako hiyo imeumbiwa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huo uzima wa milele inategemea na mtu atakavyochagua leo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema karama ya mwili ni mauti, lakini karama ya roho ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unatamani kufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata starehe za mwili zinakupeleka kwenye kufa kufa tu, kwa sababu mwili haukuumbiwa uzima wa milele. Asili ya mwili ni mauti. Bwana asifiwe sana. Lakini roho yako karama yake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo uzima inategemea na unavyochagua, lakini uzima wa milele upo aidha kwa mabaya au kwa mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inategemeana na mwanadamu atakavyochagua leo. Ukichagua njia mbaya, basi mwisho wako utakuwa ni jehanamu, lakini ukichagua Yesu utaingia kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mungu wetu yeye sio dhalimu, yeye Mungu ni wa haki. Anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayepanda kwa mwili, Biblia inasema atavuna uharibifu, ila apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo basi, kama tukiendekeza mwili, kuna karama hiyo ambayo inaitwa ya uharibifu, ipo inasubiri mwanadamu ambaye amechagua mwili, lakini ipo karama ya uzima wa milele kwa mwanadamu aliyechagua roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Starehe za duniani ni za muda tu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haimaanishi kwamba utafurahi, utafurahi tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani starehe za mwili haimaanishi kwamba utafurahi. Utafurahi, lakini furaha yake sio ya milele.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Furaha yake ni ya miaka, ni ya miezi, ni ya siku tu. Lakini karama ya Roho ambaye ni Yesu Kristo ni uzima wa milele, ule uzima unaodumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina imani hakuna mtu anayetaka kwenda jehanamu. Hata kama ukimkuta anafanya baya kiasi gani, ukimuuliza anataka kwenda mbinguni au jehanamu, atakwambia anataka kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwili ndio umemshika. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwili huu sio kwenda kule mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu mwili haukuumbiwa uzima, mwili umeumbiwa kufa. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Na unachotamani mwili siku zote ni kifo tu. Mwili haujawahi kutamani uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mkiufuata mwili mnataka kufa. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo basi ukiufuata mwili manake siku moja kuna kufa. Bwana asifiwe. Lakini ukifuata roho, Biblia inasema hivi, hata ukifa nitaingia nawe kaburini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huo ni upendo wa Yesu, yule ambaye analeta uzima wa milele duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeye ambaye anarahisisha magumu kuwa mepesi. Haleluya. Yeye anayeokoa roho zilizopotea. Haleluya. Yeye anayeponya magonjwa yaliyoshindikana. Haleluya. Yeye ambaye ameleta tumaini kwa wale waliopoteza tumaini. Yeye ameleta mwanzo mpya kwa wale ambao wamekosa tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yuko mmoja tu ambaye ni Yesu jioni ya leo. Haleluya. Kwa hiyo atakayemkiri jioni ya leo ataona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamuuliza, Bwana, tunakufuata tutapata nini basi? Akamwambia hivi, duniani mara 100, alafu kisha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Yeye hakuachi tu hapa duniani, lakini anakuachia na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu atakuachia hapa tu, na ndio maana atakupa chumvi itakayoisha kesho, lakini hawezi kukupa uzima utakaodumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaburini utaingia peke yako, uzima wa mbinguni utaingia peke yako, jehanamu utaingia peke yako, wala utaenda na mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inalingana na vile mwanadamu atakavyochagua siku ya leo. Biblia inasema nimekuwekea njia mbili mbele yako, njia ya uzima na njia ya mauti.
Sema chagua uzima upate kuishi, maana ukichagua mauti utakufa,